Okay bwana, leo tunaanzia kwa Summit. Summit bwana kwa kufanya mazoezi kwa uchungu wote ili aweze kuchaguliwa kwenye 11 bora ya shule. Hasa kaja mamake na Ada ambaye nimletea mwanangu kilio chake cha pumu. Hasa akashangaa kweli kweli kumuona Summit anafanya mazoezi. Sasa Summit yule ghafla akaacha kufanya mazoezi pale pale, akapoteza fahamu na kudondoka chini. Mamake na Ada alikuja, "Summit, Summit, Summit, uko sawa, uko sawa?" Lakini Summit alikuwa tayari kashapoteza fahamu, ambaye usijali, usijali, akatuliza sauli bali akiambia kwamba kaka yake yuko sawa. Hasa huku bwana mkubwa Dave anakuwa analalamika kweli kweli, baba yake amefanya uzembe kinoma noma kuhusiana na ardhi hilo eneo. Mara akapigwa simu na mama yake na Ada akamwambia kwamba bwana mkubwa huyu Summit hali yake iko tete. Huko nako bwana mkubwa Jemo alikuwa anapewa maelekezo ya kazi. Akamwambia, "Mwanangu, hebu niacheni kwanza nifanye kazi. Subiri nipeleke vifaa afu nitarudia." Akamwambia, "Jamani, wewe ushapanga eneo lako, tafadhali naombeni muende." Ila akashangaa kumuona Dave yuko speed speed. Akamwambia, "Vipi? Kuliko kuna kitu kipo?" Sasa hapana, nyinyi fanyeni kazi zenu, acha mimi niondoke. Sasa bwana mkubwa kufika ndani ya gari akapiga kweli simu za bibi Aziza, ila simu za bibi Aziza hazikuwa zipokelewe, bibi akaacha simu. Sasa Fida anavyokuwa bwege akaizima ile simu ya dada yake alikuwa anaita pale. Mwisho wa siku Fida yule akaondoka, akaiacha ile simu ikaendelea kuita pale. Huko bibi yuko na rafiki yake Doigo akawa anatembea tembea, "Njoo kwanza tukae." Sasa bibi Doigo anamwambia, "Sikiliza, wewe unakosea sana eh, tafadhali." Akaanza jaribu kumshawishi, anaanza kupiga naye story. Sasa kita anaendelea kupiga story, bibi ambaye, "Nataka tufunge mgawa mimi na wewe, tafadhali achana hayo makosa uliyofanya, makosa yanarekebishika." David bana alitokea na kumchukua bibi akamwambia hivi, "Mdogo wako amezimia tu ae hospitalini. Kitendo kile fanya dada mtu mwenye apande kwenye gari na kwanza hivi, nimekupigia sana simu yako, mbona upokee?" Ah, bibi akasema ah, ish, nimesahau simu yangu pale nyumbani. Bibi yule akamwambia, "Ah, sasa nimepigiwa sana." Anambia, "Eh, mdogo wangu sijui nini kitakuwa kimemkuta, Mungu wangu." Dada mtu alikuwa na wasiwasi kinoma noma. Huko nako upande wa pili mamake na Devran anamwashia moto babake Devran, anamwambia, "Umefanya uzembe mkubwa. Kwa nini hili jambo kuniambia?" Ambia sasa inatosha. Niache nifikirie. Katika ile maongezi ongezi akatokea Yavuzi. Yavuzi kufika pale bwana akakaribishwa kweli kwa asembea, "Sikizeni. Najua nini kinachoendelea eh. Mkitaka kama vipi basi acheni na kampuni yangu, kila mtu abaki mwenyewe." Ambia, "Sikiliza, hilo yoyo haliwezekani. Kama mtaki mtalipia kwa hayo yote. Tena mtalipia mara mbili ya mwanzo." Mwisho wa siku bwana mkubwa Yavuzi akawaga na kuacha pale Vab pamoja na Miss Pevi na kuna mwanzo. Hasa bibi yule Aziza kufika hospitalini kliniki akamkuta mdogo wake yuko pale, anambia, "Mdogo wangu uko sawa?" Anambia, "Niko sawa." Ule daktari akamwambia, "Bali pamoja na Ada na Summit naombeni mtupishe." Bibi yule akakaribishwa ndani na daktari akaanza kumwambia hivi, "Summit ana tatizo la moyo." Kitendo kile kilimfanya bibi achanganyikiwe kinoma noma. Akamwambia, "Inawezekanaje?" Ni kwanza mdogo anambia, "Sikiliza." Hata upande wa pili kwa dada kule kulikuwa na dokta huyu Summit na mdogo wake na huyu Ada anakaa piga piga story story story. Mwisho wa siku akatokea bwana mkubwa Dave anakwenda sasa kumshawishi ambaye ili akafanya vipimo, akamwambia, "Sikiliza mjomba wangu eh, rafiki yangu, swaiba yangu, unataka kuwa mchezaji mpira si ndio?" "Ndio nataka." Sasa unachotakiwa kufanya, unatakiwa ufuatilie afya yako ili iweze kuwa sawa. Sasa ile maneno bana bibi yule Azizi akana muumiza kweli, kwa sababu ndoto za mdogo wake zinaenda kufikia ukingoni. Mwisho wa siku akambidi amchukue dogo mtu akamfanyia uchunguzi wa kinifu na akamwacha bibi Bali pale abaki acheze na Ada.